Na utukufu ni wako Mungu unayeishi milele. Tunakwenda mafuta ya mtumishi ama mchungaji ama na utumishi wote alionao ambaye huyo ni mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu tunatambua ya kwamba mafuta hayawezi kufanya kazi vizuri yasipolindwa. Yaani yale mafuta yanapaswa yalindwe. Na nikisema hivyo tunafahamu kwa sababu mafuta ni Roho Mtakatifu, kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakaa na Roho Mtakatifu vizuri. Na kwa jinsi hiyo ina maana kwamba mwanamke ndiye anayetakiwa kuwa askari wa kukagua kila hatua na kila nyendo ya mwanamume huyo. Amen. Usikae tu kumwamini kwa 100%, mume wangu mchungaji, mume wangu si ni mwinjilisti, si ni kitu gani. Yule ni mwanadamu, hajavaa roho ya plastiki. Hana moyo wa plastiki, ana moyo wa kibinadamu. Na tumeambiwa asubuhi hapa kwamba hawakui wale. Hawakui kabisa. Anaweza akatoka hapa madhabahuni amehubiri, hata kabla hajatoka hapa akaingia tu agent wa shetani kakaa pale, kakaa vizuri, mahubiri yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakabadilika akiwa hapa hapa madhabahuni. Lakini wewe unapokuwa umesimama, na hata unapokuwa ndani ya kanisa, mume wako ndio labda amesimama madhabahuni anahubiri, wewe pale chini usikae na wewe ukabaki unataka kusema amen na wewe amen, unaendelea kuomba ndani kwa ndani. Hata kama unasema amen na wewe amen, lakini ndani unajua kwamba ni kitu gani unachofanya. Na wewe kama watchman unaangalia pia watu wanapokuwa pale ndani ya kanisa. Hatusemi uende ukaanze kupigana na wasichana wanao, hilo unatakiwa utambue mume wako ni mtumishi. Hatusemi uende ukapigana na wasichana ambao wako karibu ama watendakazi wapo kanisani, uanze kuwafukuza alafu kisha kitu. Hapana, wewe huwezi fanya kila kitu. Watu watendakazi wapo wanatakiwa wafanye kazi zao. Lakini hakuna, Biblia inasema kwamba nyumba asipoilinda Bwana, wailindao wafanya kazi ya bure. Sasa wewe unapohakikisha kwamba unailinda ile nyumba katika roho, kwamba unahakikisha Mungu ndio anasimama, yaani wewe umesimama upande wa Mungu na umesimama na Mungu kwa ajili ya kulinda lile ama ile huduma ya mume wako kulingana na jinsi alivyoitwa, hakuna shetani anaweza akapenya. Hata akija agent hataweza kufanikiwa. Hatusemi hawatakuja, watakuja, lakini hawatafanikiwa kwa sababu wewe ulikuwa macho wakati huo. Amina. Wakati wowote ulikuwa macho. Lakini ukikaa tu, kuna hatari katika utumishi huo na hatari pia katika ndoa yako na hata pia katika maisha yako. Kwa sababu mbali hata na maisha ya ndoa, hata wewe pia kuiona mbingu itakuwa ni shida, kwa sababu utakapoanza kuona vitu haviendi vizuri na vinaanza kuharibika kwa mume wako, kwa sababu kama ni uharibifu umeshafanyika kwake, ataficha, vitafichwa, lakini kuna wakati vitakuwa wazi. Yaani Mungu atatengeneza mazingira mpaka itatokea, itaonekana. Na itakapokuwa imefikia pale kuonekana, moyo wako tayari utaghafilika. Moyo ukishaghafilika, umeenda mbingu ya nani? Hamna tena. Unaanza sasa kuanza kuwaza. Huwezi tena kuomba. Umerudi mwilini sasa kwa 100%. Unaanza kugombana sasa na watu kanisani. Mbingu ndo anaendelea kukaa mbali na mbingu. Kumbe ulikuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kusimama mahali palipobomoka mbele za Mungu kwa ajili ya kuyazuia hayo, lakini hukusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tuweze kutambua kabisa kwamba tuna nafasi ambazo twapaswa kuzisimamia na kuwa waangalifu sana ili kuzuia hayo. Bwana Yesu asifiwe. So kama mwanamke unapaswa uamke na uangaze ili uweze kuhakikisha kwamba mume wako anasimama katika nafasi yake vizuri. Kama tulivyoona wengi wanaanguka katika uzinifu na nini. Yaani haya ambayo nayo yasema ni mambo ambayo yanahuzunisha na yanatia yanaleta masikitiko kwa ajili ya kanisa. Sababu dhambi za zinaa zilizokuwa zinafanyika kule nje zimehamia ndani ya kanisa. Na zimehamia ndani ya kanisa, hata wasichana, wanawake wanajivunia kuwa mahawara wa watumishi wao. Sasa unaweza kuona kwamba huo ni uharibifu mkubwa kiasi gani. Kwamba mwanamke anajisikia furaha na fahari kwamba mimi ni hawara wa mtumishi wa mchungaji. Na utakuta saa nyingine mtumishi huyu ana mke wake. Wanaogombana tena ni wengine hao. Wanagombana kwa sababu ya huyo. Wananuniana kwa sababu ya huyo. Lakini yote hayo ni kwa sababu moja tu. Huyo mwanamke huyu ambaye ndio mke ameshindwa kusimama. Lakini tutakaposimama hayo hayatatokea. Kwanza watamheshimu. Kwa nini hayatatokea na kwa nini watamheshimu? Kwa sababu kwenye paji la uso wake kuna jenge kama kunakuwa amevikwa utiisho. Kwa hiyo hata kama ni agent amekuja amekaa hapo, hata kama ni wasichana wanaotembea kwenye makanisa wakitafuta watumishi wa Mungu kuwaangusha, ule utiisho atakaouona kwa huyo mtumishi, kumsogelea itakuwa ni issue. Kwa sababu mpaka yale Mazingira yatengenezeke mpaka wafikie kwenye hatua hiyo, lazima kuna kitu kiliachwa wazi hapo. Ndio maana nilitoa mfano wa Hawa pale mwanzo kwamba alikuwa mbali na Adamu. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo lazima uyatengeneze kimwili na kiroho, kwamba mazingira haya ni mazuri. Sikilizeni niwaambie, kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni mama mtumishi. Mwanzo tulikuwa hatumuelewi bwana, zamani huko, lakini mwisho nilikuja kumuelewa baada ya kuona mambo fulani fulani yametokea, ndio nikasema ndio nimeelewa mama alikuwa anafanya kitu gani. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa yani wakimaliza tu mume kunini. Sasa sisemi kufanya hivyo. Anahakikisha kwamba ameyatengeneza mazingira ambayo hakuna mtu anamsogelea. Wasichana walikuwa wanamsogelea sana. Anatengeneza mazingira ambayo wasichana hawamsogelei. Na katika hali ya namna hiyo tukawa tunashangaa, tunasema sasa huyu mbona nini, sio ana wivu, sio nini? Kumbe alikuwa anajua anafanya nini. Baadaye kulikuja kutokea matatizo makubwa, makubwa. Lakini ndipo nilipokuja kuelewa kwamba yule mama katika ulimwengu wa roho alikuwa macho na alikuwa ameshaona vitu gani vinaendelea na vitakuja kutokea. Kwa hiyo alianza kuchukua tahadhari mapema. Kwa hiyo akahakikisha kwamba anaweka mazingira ambayo ni mazuri, na kama watamsogelea kwa maana kiutumishi, yani kwamba labda ni ushauri sijui na nini, anahakikisha yuko hapo. Anaweza sifiwe sana. Anahakikisha yuko hapo. Kwa mfano, mwanamume anakuwa kwenye ofisi, huyo ni mchungaji. Mwanamke, hamjaona wachungaji wanarepiwa nyinyi? Wanarepiwa mpaka wa Nigeria wameshatoa na sinema hizi. Wanarepiwa na wasichana. Mtu amemtamani huyo mwanamume wewe mpaka akaona sasa sina njia, sasa mchungaji. Mimi tena najifanya nina shida. Anakuja. Na wewe mchungaji umekaa, wewe mama umekaa huko nyumbani unangoja uletewe sadaka ule. Yeye amekaa pale. Dada anakuja, alafu anakuja kwa anapoingia pale anaanza kutengeneza mazingira yake yawe ya kutamaniwa. Anaingia pale ndani. Naanza kumwangalia mume wako kwa macho ambayo yasiyoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume tumeambiwa ni watoto wadogo wasiokuwa. Matokeo yake unashangaa ofisi inageuka kuwa lodging. Hayo yametokea sana sana. Yaani sana. Mwingine mama akaa analalamika kabisa mpaka akachukuliwa kwenye TV, mama mchungaji. Yaani ile na ofisi ikawa ndio chumba cha mume kufanya mambo mabaya na msichana. Na ni mshirika wapo ndani. Mpaka kafika mahali yule mume mke akimpelekea chakula anasema usiniletee chakula, umeleta chakula kanisani. Eti kwamba ni wasichana wanaleta chakula kwa ajili ya mume wake kula pale. Kumbe ni hawara sasa. Mpaka siku ndo anakuja kuwakuta ndo anashtuka. Sasa mimi nikasema ulikuwa wapi wewe? Yesu asifiwe sana. Ulikuwa wapi siku zote? Kwa hiyo tunapaswa kuwa macho katika maisha haya ya ndoa ambayo tunakuwa nayo sisi ambao ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ambapo nafasi tumepewa ya kukaa kama walinzi kwa ajili ya kulinda yale mafuta ambayo Bwana ameyaweka ndani ya wanaume hawa, twapashwa tusisinzie, bali tuhakikishe kwamba tunakuwa macho, kwa sababu sisi ni walinzi. Sisi ni walinzi wa waume zetu. Na kuthibitisha hilo, tunarudi kwenye uumbaji wa Mungu. Ukienda kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 22, tunaona ni kitu gani ambacho Mungu alifanya alipochukua andiko hilo tumelisoma wakati wa somo la kwanza kwamba Mungu akamfanyizia Adamu wanyama nini nini, akampa akamwambia waite majina, wewe mwenyewe ujifurahishe na wanyama hao. Lakini pamoja na yote hayo aliyompa, akaangalia akaona kwamba hakukuwepo hata na mmoja aliyefanana naye. Ndipo akasema sasa mimi nafanyaje hapa? Ndipo akasema okay, ngoja nitoe sehemu, sehemu ya mbavu, ubavu wake, mbavu yake akaitoa. Ndipo akamtoa Hawa kutoka kwenye mbavu hiyo. Sasa ukiangalia unaona kabisa kwamba ukamilifu wa mwanamume yoyote unatokana na mwanamke, kwa sababu ile sehemu iliyotolewa hakuna mtu wala hakuna kitu wala hakuna aina yoyote ya furaha itakayoweza kujaliza pale isipokuwa mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa nani? Isipokuwa mke. Kwamba nafasi ambayo mke anatakiwa kusimama nayo ndiyo ina uwezo wa kuziba pale mahali. Mwanamke anaposhindwa kusimama katika hiyo nafasi, ule uwazi unaokuwa umebaki pale, chochote kinaweza kuingia, uchafu ndio utaanza kuingia. Mwanamke Ndio, yani utimilifu wa mwanamume unatokana na mwanamke, kwa sababu mwanamume hawezi kwenda mbali, haendi mahali bila mwanamke, hawezi kwenda bila mwanamke, hawezi kwenda bila mwanamke, hawezi kwenda bila mwanamke. Tunaona mwanamume akishafikia mahali fulani, sasa mimi sasa inabidi lazima nioe, naona sasa sijui mali yangu inakuwa, naona sasa sijui nini nini. Kwa hiyo ule ukamilifu wake na utimilifu wake wa kuishi haukamiliki, lazima mwanamke awepo. Na ni hivyo hivyo katika ukamilifu na utimilifu wa utumishi wake, lazima mwanamke awepo. Amina. Labda kama haujapewa, yani nazungumza kwa wale ambao wako nao, kama hujaoa, haya utakapooa ndio hivyo, na kama ulikuwa naye akaenda, neema ya Mungu inaitosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo mwanamke, mke, kwa maana yake mke anatakiwa kuwa karibu sana na mume wake, kwa sababu unapokuwa karibu na mume wako ndio unaziba, unaweka kizibo pale katika yale ambaye ama maharibifu ambayo yangeweza kufanyika ama uchafu kuingia ndani ya mwanamume huo, hayana njia nyingine ya kupenyea isipokuwa ni pale mahali wewe mwanamke umepaacha wazi. Kwa hiyo unapopaacha wazi, kwa sababu kumbuka ile mbavu iliyotolewa pale mahali haikuwekwa nyingine, aliziba tu na nyama, lakini haikuwekwa mbavu nyingine. Kwa hiyo pale mahali pamebaki patupu. Kwa hiyo nafasi hiyo ni wewe ndio unaiziba sasa. Kwa hiyo unapokuwa umeshindwa kusimama katika nafasi hiyo, ina maana ile nafasi inabaki na chochote shetani anaweza akakiingiza pale ndani, anaweza akakileta mbele yake kuchukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapoleta na kuchukua nafasi yako, inaweza ikamgharimu na ikakugharimu hata wewe katika maisha yako. So ukamilifu wa mwanamume uko kwa mwanamke. Wewe ndio umebeba sehemu iliyotolewa na Mungu ndani ya mwanamume. Kwa hiyo lazima ujue hilo wewe kama mwanamke. Na tatizo ambalo tulionalo sasa hivi, tunaona kwamba mpaka leo hii tunaona wanawake ama wake wanaendelea kumsikiliza shetani, kumsikiliza nyoka kama Hawa alivyofanya. Yaani kwa ile distance, ule umbali umeendelea kuwepo kati ya mwanamke, mke na mume wake. Kwa hiyo mke amekaa huku anasikiliza huku, hasikilizi kwa mume wake, ambalo hilo ni tatizo na ni uharibifu kutokana na system ambayo tuliyoiona kule mwanzo iliyosababisha uharibifu kama tulivyoona kwa hapo. Kwa hiyo ile sura ambayo iliyokuwepo ama ile dhambi ama ule uharibifu ambayo shetani alianza kule mwanzo unatenda kazi mpaka leo. Mwanamke ama mke ni rahisi kukaa na kusikiliza watu wa nje, lakini wengi wao hawasikilizi waume zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba bado amepewa nyoka nafasi, kwamba shetani bado amepewa nafasi ya kusikiliza, ya kusikilizwa, lakini sio mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuna, yani hakuna nafasi ya mtu awaye yoyote inayofaa kusikia, wewe kusikia isipokuwa ya mume wako. Na tumefundishwa hapa asubuhi pia nafasi hiyo ya kwamba wakija watu wa kwenu ndio unawapa nafasi ya kuwasikiliza na kuwapa ukarimu, lakini wakija wa huku, yani unakuta hata mume wako, wakija watu wa kwenu mume wako inabidi akae pembeni. Unaona kama vile sasa yeye anakusumbua, mimi nataka kukaa vizuri na ndugu zangu. Hilo ni kosa, kwa sababu wao pia wanaweza wakachukua nafasi ya nyoka. Hatujaona familia ikivunja ndoa, tunaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mume na mke, kama jinsi Mungu alivyosema ya kwamba ataacha wazazi wa kwake, alafu aambatane na mke wake awe mwili mmoja. Mwili mmoja maana yake ni kwamba mimi sipashi kumuudhi na yeye hapashi kuniudhi, na kama tutaudhiana lazima msamaha upite. Leo tunakuta watu wanakaa kwenye nyumba eti wiki nzima watu hawaongei, malala nyumba moja, malala kitanda kimoja, hamuongei. Kama sio shetani ni kitu gani? Alafu na watu wengine wameokoka. Ile ni watumishi wa Mungu. Wanatoka nyumbani vizuri, wamekaa wanaenda kanisani, lakini mume yuko kule, mume wakirudi nyumbani huyu yuko kule, huyu yuko kule. Hilo ni kosa. Ama mko ndani ya nyumba, mwanamke amesababisha ugomvi ndani ya nyumba na mume wako ni mtumishi na anakuja kusimama madhabahuni. Wewe unaanza kumkaba kabla hata hajaja madhabahuni. Alafu kisha una amani tu, alafu unasema anaenda kusimama madhabahuni. Hapana, hawezi toka hapo ndani mpaka mwe mmetengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba shetani bado anaendelea kukamata na kuleta uharibifu. Kwa hiyo kile ambacho mumekianza huko nyumbani kwenu, Ama mligombana usiku, kesho yake ndio anayekuja kanisani, ama mligombana asubuhi, vyovyote vile. Ama kama mliogombana wiki iliyopita, kwa hiyo mpaka sasa hivi hamjasema, huyo mwanamume hana ruhusa, yaani wewe mwanamke ndio wa kumzuia huyo mwanamume, hana ruhusa kusimama kwenye madhabahu. Kwa sababu pale wakati huo wewe ndio unatakiwa uhakikishe kwamba unayatengeneza yale mazingira ya huyo mtumishi ili aweze kufaa mbele za Bwana. Hicho sio kwamba anakuja kusimama madhabahuni kufundisha, anakuja kuachilia nini? Kwa sababu tayari umeshamuingizia roho chafu na mbaya ndani yake. Sasa hicho ulichoingiza ndani yake ndio yeye anakuja kukitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila neno linalotoka katika madhabahu linapofundisha iko roho nyuma yake. Sasa wakati nyinyi mmeshaharibu kule, ushaharibu, ushasababisha vagi ya ajabu ajabu huko, umeshakorofisha kichwa chake, akishafika mahali hapa anafundisha, lakini ni kitu gani kiko nyuma ya lile neno? Hatupokei neno kwa sababu mimi nimesema, tunapokea kile kinachopeleka lile neno. Kwamba neno la Mungu linapohubiriwa katika madhabahu linatoka na uvuvio. Sasa ule uvuvio unatoka wapi? Wakati shetani nyinyi mshamkaribisha pale kwenye nyumba yenu, mmeshamkaribisha kwenye ndoa yenu, alafu mmeondoka, hakuna amani. Yamkini mnakuja nyote kanisani, mnaangaliana kama vile ni chui na paka. Mmoja amesimama hapa madhabahuni anahubiri na wewe umekaa kule. Roho unasema subiri turudi nyumbani, subiri turudi nyumbani. Ama mmegombania pale nyumbani, unamwambia nakuacha tu uende ukahubiri, ukimaliza na kusubiri. Mambo gani haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujamaliza bado na kungojea urudi. Alafu unamwacha aje madhabahuni? Hapana. Unahakikisha kabisa kwamba hatoki hapo nyumbani kama amani haijatengenezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unakuwa mharibifu. Kwa hiyo zile roho atakazoziachilia kwenda kwa watu, wewe unafikiri watu wangapi watakuwa wamewaharibu? Watu watarudi kwenye nyumba zao na ndoa zao, wanaenda kusababisha ugomvi tena. Si wewe ndio ulizalisha hiyo na ukaileta madhabahu, ukamruhusu aje madhabahu. Kwa hiyo tuwe makini sana katika hilo, kwamba tuna uwezo wa kuyazuia hayo, kwamba wewe ndio una mlinzi, kama mlinzi unahakikisha kwamba unazuia ya kwamba tumezozana, tumefanya nini. Katika watu wakikaa wawili kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine, lakini lazima muhakikishe kabisa kwamba hakuna mtu anatoka nje kabla hamjatengeneza. Na kwa sura hiyo ina maana kwamba wepesi wa msamaha lazima uwepo. Lazima uwepo. Lazima mwanamke ukubali. Ndiyo, hata kama mwanamume atakuwa ndio anajifanya yeye ni dume la mbegu, mwache ajifanye vile, lakini hata kama makosa ni ya kwake, tengeneza amani na ukubali wewe kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa faida ya wengi, kwa sababu unaliponya na kanisa, unaponya na yeye pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza akatoka nyumbani hata kabla hajafika madhabahuni akagongana na gari akafa. Si ilitokea kwetu. Mama yangu siku moja huko wakati tukiwa wadogo, kuna wakati baba alikuwa anamsumbua sumbua sana, alikuwa na rafiki yake Mkongo anapiga bendi. Baba alikuwa mwanamuziki. Anapenda muziki sana. Kwa sasa kaa na rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa, sasa huyu jina lake Remoy, ni Mkongo, alikuwa ameoa mzungu, anapiga bendi kwenye baa fulani huko. Walikuwa marafiki sana. Anakuja anamchukua na pikipiki yake, wanaenda, anarudi saa 8 ya usiku. Sio wakati tuko wadogo. Mama anakasirika, anapiga, wanagombana mpaka mama akasema hata ukifa huko mimi sitajali. Si alienda kwani alirudi. Wakati anarudi na pikipiki akapata ajali kule. Sisi tumekaa kwa jirani tunasikia tu mama anafanya, kuna kilio fulani cha Kichaga. Kale ui, hiyo ya kwa nguvu kama nini, tukatoka mbio. Tuko watoto tulikuwa tunacheza kule. Tukaja ni nini? Yuko nje amefanya hivi. Baba yenu amepata ajali. Nikasema wewe ulisema. Wewe ulisema hata akifa hutajali. Lile neno shetani akalidaka. Piga wakagongwa na gari. Wakaumia. Hakufa lakini waliumia. Sasa wewe unaweza pia katika hayo ukafanya hayo nyumbani kwako, unasema nakusubiri hapa urudi, alafu asirudi. Utalia. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafasi ambazo tulizonazo twapaswa kuzitumia kwa makini. Tusiangalie yale ambayo yanatuzunguka hapa. Tumeambiwa asubuhi kwamba mwanamke anaona hapa. Lakini twapaswa mwanamke ambaye ni mcha Mungu ama sisi katika nafasi yetu kama wake twapaswa tuone mbali. Twapaswa kuvuka mipaka ya macho ya waume zetu ili tuweze kutengeneza mazingira ambayo yataleta heshima kwa waume zetu. Mwanamume hapati heshima, mwanamke ndio anayeweka heshima ya mume wake. Mwanamke ndio anaweka ile heshima. Wewe ukiwa ni huko mtaani ni vitu vya ajabu ajabu vya ajabu ajabu, mtu mgomvi, mara sijui nini, mara nini, mara nini, alafu mume wako ni mtumishi wa Mungu. Akipita mahali anasema maskini baba huyu mtaratibu, lakini mke wake sio kaoa, sio kamtoa wapi huyu mwanamke? Fadhali Mungu. Yesu asifiwe sana.
Sasa hiyo sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa wakati mume wako anatembea barabarani, watu wakimwona waseme kwa kweli Mungu amempa mke. Mke anayesimama mahali palipobomoka. Huyu mwanamke tulikuwa tunamjua zamani, lakini yuko hivi kwa sababu mke wake amesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni nafasi ambayo tunatakiwa kuilinda na kuisimamia kwa uaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni nafasi zetu ambazo hakikisha mume wako hatoki nyumbani kabla nyumba haijakuwa shwari, kwa sababu anapokuja, kama anakuja kuhubiri, kama anakuja kufanya chochote, anaenda kushuhudia yale ambayo alitoka nayo nyumbani ndio atayaachilia kule, kwa sababu zile ni roho ambazo huwa anazitema kupitia lile neno ambalo analolitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona kabisa kwamba tumemwangalia Akila na Priscilla kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa wakiambatana pamoja na wamekuwa wakitumika kwa pamoja. Na sisi kama wake za watumishi, nataka tuangalie, wakati nitakuwa naenda ndo na karibia kumalizia, yes. Tutaangalia aina mbili za wanawake ambao wanaweza mmoja akatengeneza na mmoja akaharibu, ama mmoja akaharibu na mmoja akatengeneza. Kwa hiyo nataka tuwaangalie hao sasa ili tuweze kuona tunajifunza nini katika wao, na niweze kujipima mimi mwenyewe nione kwamba niko wapi, upande upi. Ndipo sasa tukiingia kwenye maombi, mtu unajua unaomba nini. Amina. Twende katika kitabu cha Esther sura ile ya kwanza. Esther sura ya kwanza mstari ule wa 9. Esther sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema, tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Kakasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko mpaka mstari wa 22, lakini nitaelezea tu hapo, nitasoma hapo alafu mengine nitaelezea. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ni malkia. Alikuwa ameolewa na mfalme. Na malkia huyu kwa sura hii ambayo tuliyoisoma aliishi kwa faida yake. Umalikia wake aliishi kwa faida yake, ndio ukawa umemjengea kiburi, akaweza hata kudharau agizo la mfalme. Kwa hiyo alikaa kwenye ile nafasi kwa sababu ya kujionyesha, mimi ni mke wa mfalme. Na tunaona hapa pati hiyo alikuwa sherehe hiyo alikuwa ameifanya yeye. Amewaalika wanawake waje wale wanywe, malkia ametengeneza sherehe. Lakini pale pale katikati Mungu anatufundisha kwamba mfalme akamhitaji ajivunie mke wake, mke akakataa kwenda. Sasa malkia huyo ama umalikia huo wa huyu Vashti, kwa sababu aliishi kwa ajili yake, yeye alijua kujionyesha kwamba yeye ni malkia, lakini hakujua wajibu wake kama malkia, na hakuijua nafasi yake kama malkia, na hakujua kwamba yeye ni malkia kwa ajili ya kusudi lipi. Hakujua kabisa nafasi yake na hakujua amebeba kusudi gani katika umalikia wake. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunaona kwamba amekaa kwenye kiti cha umalikia, lakini hana faida kwenye ufalme huo, pamoja na kwamba yeye ni malkia. Kwa sababu kama ameshindwa kutekeleza ama kuyafanya, kuyatenda yale aliyokuwa amekusudiwa kuyatenda, hakustahili kuitwa malkia. Jana tumejifunza habari ya wito kwa watumishi tuliokuwa mahali hapa. Tukasema leo hii watumishi wanajivunia utumishi wao. Mimi mchungaji, mimi sijui ni mtume, mimi sijui ni nani. Lakini hatujivunii utumishi. Ndani ya ule utumishi kuna wito ambao ule wito ndio tunautendea kazi, ndio kusudi la sisi kuwa watumishi. Sawa. Sasa tunamwangalia huyu mwanamke ya kwamba huyu ni mwanamke ambaye ndani ya ule umalikia wake kulikuwa na kusudi ambayo alitakiwa kulifanya, lakini yeye hakuwa amelijua, na ilikuja kumgharimu, kwa sababu sasa ukisoma ukiendelea huko mbele ndio naona mfalme akakasirika, akaghadhabika, akawaita wale watendakazi wake sijui washauri nani wa kwake, nifanye nini? Maana huyu ameniaibisha. Tunaona malkia amemwaibisha nani? Mfalme, kwa sababu hakuweza kusimama na kuyatenda yale aliyokuwa anatakiwa kuyafanya ili kuleta sifa kwa mfalme na kwa ufalme huu. Wale wakasema bwana huyu aadhibiwe kabisa, ili wanawake wote watakaokuja mbeleni wajue kabisa kwamba kufanya hivi ni vibaya, wasije wakafanya. Ndiposa ikatolewa amri na nini, akavuliwa umalikia wake. Sasa niseme tu kwamba mke wa mtumishi, kuna kusudi ndani yako. Ukishindwa kulitendea kazi lile kusudi, katika ulimwengu wa damu na nyama tutakuita mama mtumishi fulani, lakini katika ulimwengu wa roho taji yako inakuwa imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taji yako inakuwa imeondolewa, kwa sababu ili ile taji iweze kukaa lazima lile kusudi litimizwe. Lazima mimi nitimize lile kusudi. Mnaonaje leo mimi nikasema, ama mchungaji wetu hapa akawa yeye anapita tu kwa mtaani anasema mchungaji, mimi ni mchungaji, mchungaji. Hafanyi wajibu wake. Sasa huyu ni mchungaji kweli huyu? Si ashavuliwa nini kofia yake ya utumishi. Kwa hiyo ni sawa sawa na hivyo. Kuna nafasi ambayo lazima huyu mwanamke ama mke aweze kuisimama. Mke na mume, kuna sababu za kuwa mke na mume, unless kama kuna sababu inasababisha isiwe hivyo. Lakini mume ama mke, mume anakwenda kuoa mke, anategemea mtakutana kimwili kwa ajili ya uzao na mambo mengine. Alafu sasa inafika mahali mmeshaoana, mkifika nyumbani kila mume akikugusa unasema usiniguse tena, sasa mtazaa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba utamsababisha huyu mwanamume atoke aende nje akatafute uzao, si ndio maana yake? Sasa taji yako si imeondolewa, anavikwa yule. Kwa hiyo yale ambayo ungeyapata na ile heshima ambayo ungeipata kutoka kwa mume wako, mama fulani, mke wangu amenizalia watoto hao, ataipata yule. Hata kama umefunga naye ndoa kanisani, ataipata yule ambaye amemletea matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hela nyingi zitaenda kule kwa sababu ndio kuna uzao. Kule ndio kuna watoto wanatakiwa wasomeshwe. Sasa wewe utaanza kupangiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sana sana utashangaa siku chache, siku zingine umuoni tena nyumbani. Kwa nini? Anaenda kukaa na familia, familia ndio iko kule. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo ni taji imeondolewa. Pamoja katika ulimwengu wa damu na nyama wanakuita mke wa fulani na wewe unajiita mke wa fulani, mama fulani. Lakini katika ulimwengu wa roho hauko tena, kwa sababu moyoni mwake umeshaondoka. Yule ndio amekaa kule moyoni. Pamoja na kwamba ni dhambi amefanya, lakini nimetoa huo mfano kwa namna hii. Kwa hiyo huyu Vashti ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwake. Taji iliondolewa ndani, taji yake iliondolewa ya umalikia, na taji kuondolewa kwa sababu alikuwa anaishi ama anataka kuishi kwa ajili ya faida yake, kwa maana kile anachotaka kufanya ndio aweze kufanya. Tukisha kuwa ni wake za watumishi wa Mungu, hatufanyi kile tunachotaka, bali tunafanya kile ambacho tunawajibika na kupashwa kufanya katika nafasi hii. Mimi siwezi kusema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu alafu kisha nasema sihubiri, kwani mtanifanya nini? Sifundishi, kwani mtanifanya nini? Mimi ni mtumishi kwa sababu natakiwa kuwajibika ama nawajibika katika kile ninachopaswa kufanya. Amina. Kwa hiyo ndio utumishi wangu unakamilika katika kuwajibika kwangu. Na kama mke wa mtumishi ama mchungaji, mtumishi awaye yote, unapaswa usimame katika wajibu wako ili uweze kuhakikisha kwamba unapokea ile heshima na ile taji inakaa kwako. Niyaseme haya haraka haraka, Mungu neema ya Mungu itoshe tu, maana sana mimi pia muda unanitupa mkono na hata sijafika katika zile nafasi mbili. Niyaseme haya haraka haraka ya kwamba Ili sasa niweze kuhakikisha kwamba ninakaa sivuliwi ile taji ambayo tumetoka kuisema, ina maana kwamba natakiwa kulinda kiti cha mfalme. Ninapokilinda kiti cha mfalme ambaye ni mume wangu, ina maana taji yangu itabakia. Amen. Nitabakia kuwa malkia. Niendelee kulinda hicho kiti cha mfalme, kwamba mume wangu lazima nihakikishe kwamba nalinda ile nafasi aliyo nayo, ili niendelee kuwa nini? Malkia. Nisipoilinda ile nafasi, mume wangu akaondolewa, mimi sitakuwa malkia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, natakiwa kulinda heshima ya mfalme. Natakiwa kulinda heshima ya mume wangu. Nalinda heshima ya mume wangu ambaye ni mtumishi wa Mungu kupitia maisha tunayoishi. Nilinde heshima ya mfalme ili niendelee kukalia kiti hicho cha umalikia. Kwamba nalinda ile heshima yake ili yeye aendelee kuheshimika katika ile nafasi, ndipo na mimi pia nitaheshimika kwamba nitaendelea kukaa katika ile nafasi. La tatu, omba, yani uwe muombaji, omba kwa ajili ya kiti alichokalia mfalme. Omba kwa ajili ya kiti alichokalia mfalme, kwa maana ile nafasi ya mume wako, ile huduma, ule utumishi wake, ule wito wake, hakikisha kila siku wewe unaubeba katika maombi, ili yeye anapoendelea kukaa katika hiyo nafasi, kwa maana asije akafika mahali akaghafilishwa, akaharibikiwa. Akiendelea kukaa kwenye ile nafasi, na wewe utaendelea kukaa kwenye ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. La nne, msaidie ili aweze kukaa vizuri katika kiti hicho. Msaidie mfalme aweze kukaa vizuri katika kiti hicho cha ufalme. Anakutegemea wewe, msaidie kukaa hapo. Kuna msaada wa aina nyingi ili kuweza kufanya akili yake iweze kufanya kazi vizuri, moyo wake uweze kutulia, ili aweze kukaa pale. Ndio tukasema kwamba magomvi na nini, hebu uache kama unayo uyawache. Hakikisha kwamba wewe ndio unakuwa faraja yake, ili aendelee kukaa kwenye hiyo nafasi na wewe uendelee kukaa kwenye hiyo nafasi. Ambayo utaandika Yeremia 31:22, ambayo ina cover zote hizo. Yeremia 31:22 kwamba mwanamke atamlinda mumewe. Yeremia 31:22. Ya tano ni na ya mwisho katika hiyo maelezo hayo ni kwamba unatakiwa uwe mshauri kwake, ili awe mshauri kwa mfalme, ili aweze kutenda na kuamua vyema katika nafasi aliyonayo. Aweze kutenda na kuamua vyema katika nafasi aliyo nayo. Sio anafika mahali anafanya ushauri, anafanya maamuzi mabaya mpaka watu wanasema hivi huyu mke wake anamshauri nini? Hawezi kumshauri, mke wake hawezi kumshauri. Yaani lawama zinakuja kwako wewe. Kwa hiyo unahakikisha kwamba ushauri wako kwake unakuwa ni mzuri ili aweze kusimama katika nafasi hiyo. Tumemwona Vashti ameondolewa katika nafasi hiyo, na tunamwangalia wa upande wa pili ambaye aliyepewa nafasi hiyo ni Esther. Esther tunamuona amepewa nafasi ya umalikia sasa. Na Biblia hatutasoma kwa sababu nataka kwenda haraka haraka. Esther alipewa hiyo nafasi, tunaambiwa kwamba kulikuwa na wanawali wengi walijipamba sana, walikuwa wanafundwa na kutengenezwa ili waweze kuja mbele za mfalme. Lakini Esther hakufanyiwa yale ambayo wale waliofanyiwa, kwamba ni mapambo ni nini, lakini alipata kibali kwa mfalme. Kwa nini alipata kibali kwa mfalme? Kwa sababu ndani yake alionekana kwamba anacho kile kitu ambacho kinachoweza kumfanya mfalme akakaa kwenye kiti. Kwa hiyo Esther ndo akaja akakaa. Na alionekana pia ndani yake, kwa sababu Mungu alitazama pia kwa ajili ya taifa lake. Aliona yale ambayo yanayoendelea kwamba kuna siku itatokea Israeli watataka kuuawa. Kwa hiyo akiwepo mwanamke mwingine humu ndani, Israeli watauawa. Lakini akiwepo huyu, kwa sababu ni wa kabila la Benjamin, basi kusudi langu litatimia, kwa maana hatauawa. Kwa hiyo Esther akapewa ile nafasi. Ndio maana nikasema kwamba kuolewa wewe na mtumishi wa Mungu sio kwamba Mungu amekosea njia, hapana. Kwamba kuna kusudi ambalo lipo ndani na kuna kitu ambacho anajua unasimama katika kwayo, unatakiwa ulisimamie, japo wewe haujakiona, hujajua. So wakati Esther sasa ndio anachaguliwa na kuolewa, yeye alijua ameolewa ni starehe, mke yeye malkia, mke wa mfalme. Hakujua kwamba kuna kusudi sasa ndani la kuokoa taifa.
Kwa hiyo hata ilipofika wakati na Hamani anatoa sasa nini waraka wake kwamba wauawe, yeye alijua watauawa, lakini Mungu alikuwa ameshampanda Esther pale. Alijua kwamba mfalme atatoa kibali, lakini Mungu alimpanda Esther pale kwa ajili ya kuwa kizuizi cha hicho kisifanyike. Na ikafika mahali Mordekai anamwambia Esther, Esther anasema, jamani, sasa mambo gani mnaniletea, mnataka kuniletea shida hapa? Mimi ni malkia. Akamwambia, bwana sikiliza, usifikiri kwamba tukiuawa sisi wewe utabaki na wewe utakufa kwa sababu wewe ni taifa hili. Akasema kweli, ndio akashtuka. Ndio akasema haya tufanye nini? Kufunga na kuomba. Haya, wakaingia kwenye mambo. Naingia kwa mfalme. Aliingia kwa mfalme pasipo utaratibu na kibali akakipata. Kwa nini? Kwa sababu alisimama katika lile kusudi. Na kwa sababu wakati ulikuwa umeshafika, Bwana alitoa kibali, akaingia kwa mfalme. Na mfalme akakubali, yule aliandaa sheria kuita wanawake wenzake, yeye huyu akaandaa sheria akamwambia mfalme walete kina Hamani hapa. Unataka tule pamoja. Ndio akachomekeza hilo mbele ya mfalme, na mfalme akasema hafi mtu hapa. Badala yake Hamani ndio akafanya nini? Akatundikwa juu ya mti. Kwa hiyo lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ametaka litendeke, Esther akasimama na likatendeka na taifa likapona. Kwa hiyo kama tunavyosema kwamba kama mke wa mtumishi, kwa sababu huyu alikuwa ni mke wa mtumishi, mfalme ni mtumishi. Kama mke wa mtumishi unaweza ukaponya na unaweza ukaua ama ukaharibu. Kwa hiyo tunaona Esther kuolewa kwake kwa mfalme kumeweza kusimamisha taifa lile na halikuweza kuharibika, na yule aliyekuwa adui akaangamizwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hata sijui niseme nini. Na tumwangalie mke wa Ayubu, utaandika tu hiyo mke wa, ili nisiache nikarudi naye. Mke wa Ayubu naye pia aliolewa, lakini hakuweza kusimama kwenye nafasi yake vizuri. Wakati Ayubu anapita katika mambo magumu, yeye ndio alipashwa amtie moyo. No, alipashwa amtie moyo. Yeye ndio akamwambia kwamba mkufuru huyo Mungu alafu na wewe ufe. Sasa yuko ni kushindwa kusimama kwenye nafasi. Kwamba unakuta mtumishi ambaye ndio mume wako anapita katika mambo magumu, wewe unapaswa mtie moyo mvuke pale. Wewe unamwambia kwamba hiyo kazi ya uchungaji ndio nini? Hiyo kazi nini nini nini? Sio ukatafute kazi ufanye. Kwani lazima ufanye kazi ya uchungaji? Wewe ulipandwa hapo kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kuwa uangalifu katika wapi tumepandwa. Kama nimepandwa kuwa mke wa mtumishi, nisimame katika nafasi yangu. Anapita katika mambo magumu, mimi ndio nimtie moyo kwamba tutavuka hapa. Na sio kumtia moyo kwa maneno tu. Unaingeuka upande wa pili unaomba wewe sasa. Wewe ndio unamvusha kwa sababu yeye ndio kayabeba yale. Kwa hiyo wewe ndio hakikisha kwamba ndio unamsukuma, unamsukuma, unamsukuma mpaka mnavuka, mnatokeza upande wa pili. Kwa sababu utumishi una mabonde, milima, mapana na marefu yake. Utaandika hiyo Ayubu sura ile ya pili mstari wa 7 na wa 10. Nisieleze sana kwa sababu nataka kukimbizana niweze kumaliza. Okay, nina dakika 15 lakini nataka nikave zote hizi. Mwingine tunamwangalia ni Mikali mke wa Daudi. Ayubu sura ya pili mstari wa 7. Ayubu sura ya pili mstari wa 7 na wa 10, yani 7 mpaka 10. Mwingine tunamwangalia ni Mikali mke wa Daudi. Mikali mke wa Daudi aliolewa na mfalme pia. Yaani wakati huo Daudi amepewa mke Mikali mtoto wa Sauli kwa sababu alimuua Mfilisti. Wakati Daudi amefurahi sana, ameshajenga madhabahu ya Mungu, wanaimba, wanasifu, wanafurahi, Mikali alikuwa nyumbani. Hakuwepo pale na wao. Ndipo sasa anajua kwamba mume wangu anakuja saa hizi. Ndio anatoka kuangalia, anakuja na mwana Daudi kule ndo kabisa yeye yuko kwenye sifa hata hana habari. Sasa nguo zilivuka zikaangukaje mimi sijui. Lakini kwa hali yoyote ambayo alikuwa nayo, yule mke akasema ndo mambo gani haya? Yaani wewe unacheza kama mabaradhuli. Daudi akamwambia baradhuli ni nani? Mimi niko mbele za Bwana. Unaona kabisa kwamba hawa watu walikuwa hawako pamoja. Ndio maana huyu alikuwa haelewi huyu anafanya nini. Wakati huyu amejimwaga kwa Bwana, nijenga madhabahu, amefurahi, sadaka zimetolewa na nini, alafu kisha anamtukuza Mungu wake, wewe unaniambia mimi ni baradhuli. Ndio wewe mama mume wako ametoka kazini, saa hiyo mlikuwa kwenye semina ama mlikuwa kwenye ibada, Mungu amefurika, Mungu ameonekana, watu wamepokea uponyaji na nini, anarudi nyumbani anasema kwa hiyo sasa ndio umeona ndio urudi. Bwana Yesu asifiwe.